Shinikiza vijana kukumbatia vyuo anuwai. Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amewekeza shilingi milioni 6.5 ili kuwezesha vijana 61 kupata mafunzo ya ubaharia katika shule ya bandari ya Maritime. Vilevile vijana 230 wamepokea ufadhili wa masomo katika chuo cha Ahmed Shahame Mwidani. Haya yakijiri, vijana wamehimizwa kukumbatia vyuo anuwai kama njia mojawapo ya kupata mafunzo na kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa. Aidha, wazazi wameombwa kuzingatia maadili mema wanapotekeleza majukumu ya ulezi.
Tunawahimiza wazazi pamoja na wanafunzi wale ambao wameorodhesha kuanza waweze kumaliza kozi yao na waweze kufaidika, kwa sababu ni pesa nyingi ambazo tunatumia, ni milioni 6.5 kwa mradi huno, na watakapomaliza faida itakuwa ni kwao. Tumewahimiza pia vile vile wazazi wawe na mtazamo wa watoto wao kuwa wanabuni kazi badala ya kuwa wangoje kazi za kuajiriwa, wawe pia wanabuni kazi ili waweze kujiajiri wao na kuweza kuajiri wengine pia vile vile, kwa sababu kuna uhaba wa kazi za kuajiriwa.
I want to quote our president when he said that if education is the key, TVET is the master key. And I want to appreciate our MP Changamwe constituency for supporting the trainees to come and do the TVET skills, because without TVET, then we are not a good country.
We are requesting or requested the students that have been sponsored by NGCDF to go for this course to make sure that they are disciplined enough so that they can better their ways in future.
Namshukuru mheshimiwa wetu kwa usaidizi ambao ameweza kutusaidia kama sisi wanafunzi, ametuleta shule na namshukuru sana kwa yote yenye ametufanyia.
Naam, bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tutakuwa tunachukua